Kesi iliwasilishwa mahakamani tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2002 na wakili Kioko Kilukumi kwa niaba ya wazazi 63.
Ni kitu ilifanyika ya uongozi mbaya, kwa sababu kama huyo mwalimu alikuwa mtu wa kuangalia shule sawasawa, hii kitu haiwezi fanyika.
Wakati mimi nilikuwa huku nyumbani, nilikuwa nikijua ya kwamba mtoto wangu hata akiwa huko yuko kwa mikono ambayo atalindwa vizuri, hatapata madhara yoyote.
Azma yao kuhakikisha kuwa funzo lingeonekana kupitia hukumu ya mahakama ikachukua muda mrefu zaidi ya walivyotarajia, miaka 15.
Vile tulianza, nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wakihudhuria hiyo koti, hata sikuwa nikimiss. Tukaendelea hivyo hivyo, watu wakafa moyo.
Nilienda mara moja tu. Unajua ukienda usikie hiyo story unaanza kuumika.
Vile tulianza tulikuwa tukipewa gari la shule inatupeleka huko, na kesi ikiisha wanaturudisha mpaka Machakos. Wakaendelea hivyo, wakaacha kutupatia gari. Sasa wazazi wale ambao walikuwa wakienda wakapunguka.
Nilienda kotini mara karibu 6. Na sasa ikaanza kuwa saa ingine kazi inakuwa mahali mimi nafanya kazi, kazi inakuwa mingi, nikaona nikiomba tajiri ruhusa hawezi kunipa. Hata mwisho tajiri akamwisho akaanza kuniuliza na hiyo kesi ya Kyanguli bado kwisha.
Mbali na hayo, mara kwa mara kesi ilikuwa inaahirishwa wanapofika kotini kwa sababu moja au nyingine.
Pengine wakili mkuu hajatuma wakili kotini, na kama hajatuma wakili kotini haiwezi kuendelea.
Idara ya mahakama nayo inaonekana kuunga mkono kauli kuwa serikali ni ya kulaumiwa kwa kesi kujiburuta kwa miaka 15. Naibu msajili wa mahakama katika taarifa kuhusu kesi ya Kyanguli ametaja suala hilo akisema kuwa mara kwa mara mawakili wa serikali hawafiki kotini. Pia wakati mmoja kulikuwa na azimio la maelewano nje ya koti lakini hayakutekelezwa, pamoja na wakati mmoja jaji aliyekuwa asikize kesi hakuwepo kwa sababu za kiafya.
Na kesi ikiahirishwa, kama inaahirishwa mwaka huu, itaenda mwaka mwingine, si ati inaahirishwa iendelee juma linalofuatilia.
Saa zingine nikienda huko, nikirudi ni hospitalini, nikirudi ni hospitalini, kwa sababu ukikumbuka, unajua kidonda kikiendelea na kupona, sasa ukishika kidogo unasikia uchungu sana. Na nikienda huko nikirudi, kichwa kinaniuma, pressure nini. So nikaambiwa na baba nisiwe tu nikienda, niwe tu nikiwatuma because of my health.
Si unajua mwenye alianza hiyo kesi sio yeye alikamilisha.
Kwa muda fulani hii kesi ilikuwa kwa jaji alikuwa anaitwa Justice Kamoni ambaye retire. Siku ingine ilikuwa kwa Justice Waweru Watari. Kuna siku ilikuwa kwa Justice Rawal.
Muda huu wote imani yao ilikuwa imara kuwa kesi itaamuliwa na kuwapa nafasi ya kuendelea na maisha yao.
Vijana hawajawahi kupata adhabu kwa sababu hawakuhukumiwa. Kilichotokea ni kwamba wasimamizi wa shule, mwalimu mkuu na naibu wake, walipatikana na hatia ya kutokuwa waangalifu katika kuchunga maslahi ya wanafunzi na kutotilia maanani malalamishi ambayo yalikuwa yakiletwa katika afisi zao na wanafunzi waliokuwa shuleni. Kwa hivyo upande wa waliofanya kitendo hiki adhabu haikutolewa. Hata hivyo mwalimu mkuu na naibu wake pia kuna wakati ambao walipatikana hatia na mahakama wakafungwa miezi 8.
Miaka 15 baadaye, hukumu iliyotolewa ina maana kuwa kila mzazi atapata shilingi 650,000. Mapendekezo yaliyotolewa kuhusu fidia kutoka kwa wazazi, washtakiwa ambao ni serikali na fidia iliyotolewa na mahakama ilikuwa kwa misingi ya moja, uchungu waliopitia watoto waliofariki na majonzi yaliyokumbwa wazazi wao. Pili, kukatiza maisha ya wanafunzi hao mapema, na tatu, kupoteza matumaini ya wazazi ya kusaidiwa siku za usoni. Wazazi walipendekeza kufidiwa shilingi milioni 1 kwa kila mwanafunzi. Serikali ikapendekeza shilingi 10,000, lakini mahakama ikaamuru serikali ilipe shilingi 150,000.
Kigezo cha pili cha maisha ya wanafunzi kukatizwa mapema, wazazi walipendekeza kulipwa shilingi 250,000, serikali ikapendekeza kulipa shilingi 50,000, lakini mahakama ikaamua kuwa serikali iwafidie shilingi 200,000 kwa kila mwanafunzi. Katika kigezo cha tatu cha kupoteza matumaini ya usaidizi katika siku za usoni, wazazi walitaka kulipwa shilingi 18,595.20 kila mwezi kwa miaka 30 kwa kila mwanafunzi, ambayo jumla ni shilingi 4,462,848 kwa kila mwanafunzi. Serikali haikutoa pendekezo lolote kwa msingi kuwa wanafunzi walifariki wakiwa bado hawajafikisha umri wa kufanya kazi na kulipwa mshahara. Hata hivyo, mahakama iliamua kuwa matumaini ya wazazi kuwa watoto wao wangekuwa na kuwasaidia siku zao za uzeeni yalikatizwa kwa kutoa fidia ya shilingi 300,000 kwa kila mwanafunzi.
Hizi pesa zinalipwa na serikali, na serikali iko na a budgetary process. Siku ile mahakama ilipeana judgment tarehe 3 mwezi wa 3, pengine Attorney General alikuwa hajaweka hii kwa budget yake, ama pengine iko kwa budget. Sasa itategemea kama iko kwa budget, serikali italipa.
Hata hivyo, wazazi walitaka zaidi ya fidia walipowasilisha kesi mahakamani.
Hakuna hela zinaweza kurudisha mtoto kwa mzazi, lakini walikuwa wakitaka watoto wote ambao wako shule hapa Kenya, wakiwa kwa shule, usalama wao wakiwa kwa dormitory uwe umeangaliwa.
Kwa hilo, matarajio yao yalitekelezwa miaka 7 baada ya mkasa wa Kyanguli, ambapo mwaka wa 2008 serikali ilitoa mwelekeo wa jinsi majengo ya shule haswa mabweni yanapaswa kujengwa kuhakikisha usalama wa wanafunzi. Vizuizi madirishani vilipigwa marufuku, lango la dharura lilijumuishwa miongoni mwa vifaa vya kupambana na dharura kama moto, na kwa pamoja vikawa lazima kwa kila shule. Lakini sio hukumu pekee inayoonekana kuwapa nguvu za kusonga mbele.
Mutunga.
Stella Ndunge anamkumbatia mwanawe Sante Mutunga aliyezaliwa miaka 2 baada ya mkasa wa Kyanguli.
2003 mimi nikapata mtoto wa kiume, nikamuita Mutunga. Mutunga it's a Kikamba name which means given back or God has returned, return, return.
Furaha ya Stella anapomshughulikia Mutunga inaonyesha wazi kuwa mtoto huyu alimfuta machozi wakati ambapo wazazi wengine waliofiliwa kama yeye walikosa cha kuwatuliza moyo.
Kama singekuwa na yeye, sijui kama ningekuwa mimi, ni kama singekuwa. Ni about 8. Na vile walikuwa kwa hiyo kesi, walisema kuna mwingine ameaga, hata alikuwa hajazikwa.
Usinione nikiwa hivyo ati udhani mimi ni mzima. Nimegonjeka kabisa. Nimepatwa na blood pressure na maumivu mengine.
Wengi walikuwa wameshastuka kabisa, mpaka mtu analazwa hospitali na ukimwangalia amepandika, afya yake ni mbaya, na sababu ya pressure alikuwa pana, wengine walikuwa pana toka, mtu anakaa nyumbani anarudishwa hospitali kwa sababu mafikiri yake inarudi kwa mtoto wake, na akiendelea namna hiyo tunasikia fulani ameaga.
Mara kwa mara, baadhi ya wazazi hufika kwenye bustani ya kumbukumbu walikozikwa watoto wao. Miaka 15 baadaye, hali si hali katika bustani ya kumbukumbu ya mkasa wa Kyanguli uliotokea mwaka wa 2001. Eneo walikozikwa wanafunzi walioangamia kwenye mkasa limetelekezwa, taswira ikiwa kuwa takataka huchomwa hapa, na huku wazazi wakijizatiti kusahau yaliyojiri mwaka huo, wengine wana ombi moja tu.
Wale ambao wamepewa majukumu ya kulichunga hawana ile roho ya utu, kwa sababu waliolala pale ni watoto wetu. Suluhisho ni kutupatia lango la kuingilia kama wazazi waliofiwa bila kusumbuana na halmashauri ya shule.
Wanapokwenda nyumbani hii leo baada ya kumbukumbu ya miaka 15 baada ya maisha ya watoto wao kukatizwa kinyama, mara hii wana matumaini kuwa hawatarejea mahakamani kutetea haki ya wapendwa wao. Lakini iwapo serikali itasisitizia rufaa inayonuia kukata dhidi ya uamuzi wa mahakama ya juu kuwafidia wazazi shilingi milioni 41, kulingana na wakili Kilukumi, itakuwa miaka isiyopungua 3 kabla rufaa kukamilishwa na wazazi kufunga kabisa ukurasa huo maishani mwao. Mashirima Kapombe, makala ya Haki Dhaifu, KTN News.